Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Andika somo letu linaitwa Shinda Kushindwa kwa kuombea miguu ili Mungu akupe hatua za kiuchumi wakati hauna uchumi. Lengo la somo hili ni kumwomba Mungu akurejeshee hatua za uchumi ulizopoteza tokea kwa Adamu. Lengo la pili la somo hili ni kuitolea sadaka miguu yetu. Ni kuitolea sadaka miguu yetu ili itumike kama lango la uchumi kwenye maisha yetu. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9. Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jahani, ili amketishe pamoja na wakuu, Wakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Andika, miguu ni nini? Miguu ni hatua za mtu zilizobeba fursa za kiroho na za kimwili. Miguu ilikuwepo kiroho kabla ya kuwepo kimwili. Kwa hiyo miguu ni kitu cha kiroho. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 31, unaona Mungu anaumba vitu vya kiroho. Kwa aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, Mwanzo 1:26, Bwana alimfanya mtu kwa mfano wake. Anasema kwa mfano wake na kwa sura yake alimuumba mwanamke akamuumba mwanamume. Huyu ni mtu wa rohoni kabla hajawa mtu wa mwilini. Kwa hiyo mtu ni roho. Mtu ni roho kabla hajawa mwili. Kwa wewe ni roho kabla haujawa mwili. Kwa sababu Biblia inasema Mungu ni roho, na anasema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo mtu aliyeumbwa Mwanzo sura ya kwanza ni roho, sio mwili. Ukienda Mwanzo sura ya pili, Mungu anaumba mtu mwili na vitu vyote akaviumbia mwili. Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza hadi ule wa 25. Kwa hapa tunaona uumbaji kwa jinsi ya mwili. Uchumi ni kitu cha kiroho kabla haujawa kitu cha kimwili. Ndoa ni kitu cha kiroho kabla akijawa kitu cha kimwili. Waebrania 11 mstari wa 3. Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 3. Biblia inasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanyika kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa leo ninapoongelea mguu au miguu, ninaongelea hatua zako za kiroho ambazo ndizo zinasababisha wewe uwe ulivyo. Kwa maisha ulio nayo wewe yanatokana na hatua zako za kiroho. Kwa unavyoonekana nje ndivyo ulivyo rohoni. Kama unakwama kwenye biashara, haujaanza kukwama kwenye biashara, ulianza kukwama kiroho. Adam na Hawa walipokwama kiroho, wakakwama kimwili. Mwanzo sura ya 3. Walipopoteza hatua zao za kiroho, wakapoteza hatua zao za maisha. Kwa kitu kimojawapo ambacho Adam na Hawa walipoteza, walipoteza uchumi. Walipoteza nafasi yao ya kumiliki na kutawala. Mwanzo 3:9, Mungu anawauliza mko wapi? Kwa wapi ni nafasi? Wapi ni position? Where you are? Kwa si kwamba alikuwa waoni, alikuwa anawaona katika mwili, lakini katika roho hawaonekani. Adam na Hawa walikuwa wanaonekana, Mwanzo 3:9, wanaonekana kwenye vichaka, lakini kiroho hawapo. Biblia inasema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa mafanikio yako yanategemea mafanikio yako ya rohoni. Kama rohoni umekwama na mafanikio yako ya nje yameshakwama, jioni ya leo tunakwenda kushughulika na reli iliyokwama, tunakwenda kuikwamua ili kesho yako iwe kesho ya baraka. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Mpenzi, ufanikiwe. Haufanikiwi kwa sababu umeomba mafanikio. No. Chanzo cha mafanikio ni rohoni. Kwa Adamu akapoteza. Kwa alipopoteza akapoteza hatua, akapoteza miguu yake. Bwana akamwambia Adamu, twende Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17. Bwana akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi, uchumi, imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma haina ya uchumi, miiba haina ya uchumi itakuzalia hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana wewe ni mavumbi na wewe mavumbini utarudi. Kwa Adamu akapoteza, basi Bwana akamfukuza huyo mtu, maana yake akamuondoa kwenye nafasi yake ya kumiliki, kwenye nafasi yake ya kutiisha, kwenye nafasi yake ya kutawala, akamfukuza. Maana yake akamuondoa kwenye bustani aliyomuumbia amiliki na kutawala. Kwa kitu kimojawapo ambacho Yesu anashughulikia kwenye msalaba ni uchumi. Kitu kimojawapo ambacho Yesu amekifia msalabani ni uchumi wako na uchumi wangu. Maana yake kwenye msalaba kuna vitu vingi vimeshughulikiwa, lakini kitu kimojawapo kilichoshughulikiwa kwenye msalaba wa Yesu Kristo ni uchumi. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Ukisoma Zaburi 103 ule mstari wa 3 hadi wa 5, vitu ambavyo Yesu ameshughulikia msalabani, kitu cha kwanza ni dhambi. Akusamehe maovu yako yote. Unasamehewa wapi? Msalabani. Dhambi ndiye iliyomfanya Adam na Hawa wakapoteza miguu ya kiroho. Yesu anakuja msalabani, Biblia inasema jambo la kwanza aliloshughulikia ni dhambi, dhambi zetu, dhambi ya mwanadamu. Zaburi 103 mstari wa 3, akusamee maovu yako yote. Hiyo naisoma sambamba na Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28, anasema hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Dhambi haiondolewi chumbani, dhambi inaondolewa msalabani. Lakini jambo la pili ambayo Yesu ameshughulikia msalabani ni mauti, kifo. Hosea 13:14 anasema haukomboa na nguvu za mauti, hakuomboa na nguvu za kaburi. Zaburi 103 anasema mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akomboa uhai wako na kaburi. Maana yake wale ambao tuliandikiwa kufa kwa sababu ya Adamu, Adamu wa mwisho Yesu Kristo ni roho yenye kuisha. Leo samehewa dhambi. Heri mtu yule aliyesamehewa dhambi, heri mtu yule aliyeondolewa mauti. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Msalaba unaleta uzima. Jambo la tatu Yesu alishughulikia msalabani, magonjwa. Zaburi 103 mstari wa 4 anasema akuponya magonjwa yako yote. Jambo la nne Yesu ameshughulikia msalabani ni jambo la uchumi, mema, akushibisha mema. Anapoongelea mema, maana yake mema yamebebwa ndani ya wema. Wema ni sehemu ya uchumi. Kwa hiyo mstari wa 5 anasema akushibisha mema, Zaburi 103:5. Unaweza kuongeza na Ufunuo 5:9-12, anaongelea mahali pale kitu kimojawapo ambacho Yesu amekifanya msalabani ni kutununua, kuturejesha kwenye nafasi, kwenye nafasi ya nini? Ya umiliki. Kwenye nafasi nini? Ya utawala. Kwenye utawala kuna nini? Kuna vitu 7 vimetajwa hapo, kimojawapo ni utajiri. Pokea nafasi ya utajiri, sema amina kwa jina la Yesu. Kwa Yesu Kristo msalabani, kitu kimojawapo anachoshughulikia ni miguu. Yesu Kristo msalabani, kitu kimojawapo ambacho anakishughulikia msalabani ni miguu ya watakatifu. Ndio maana Yesu hakunyongwa. Yesu aliuawa kimchakato. Mchakato wa kwanza ni Yesu kubeba msalaba. Msalaba maana yake mti. Amelaaniwa mtu yule angekwaye juu ya mti. Wagalatia 3:13-14. Msalaba ni mti. Kwa nini msalaba ni mti?
Unarudi kitabu cha Mwanzo sura ya 3, mwanadamu alipotelea kwenye mti, kwenye bustani ya Edeni. Biblia inasema Hawa akauona mti una matunda ya kupendeza, akara na akampa na mmewe, wakara wakawa uchi. Kwa hiyo dhambi ya mwanadamu ipo kwenye mti. Kwa bustani ya Edeni mwanadamu anapotelea kwenye mti. Kwenye bustani ya Golgotha mwanadamu anarejeshwa kwenye mti unaitwa mti wa msalaba. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwenye bustani ya Edeni, ule mti wa bustani ya Edeni ulikuwa na tunda, chakula. Mwanzo sura ya 3 kuna mti. Ukienda Yohana 19 unaona Yesu anabeba msalaba, mti. Wagalatia 3:13-14 inasema amelaaniwa yeye angikwaye juu ya mti. Kwa hiyo msalaba tafsiri yake ni mti. Ndio maana Yesu hakubeba mti wa chuma, alibeba msalaba wa mti, sio msalaba wa chuma. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 15:40 mpaka 45 inaeleza habari ya Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho. Biblia inasema katika Adamu wa kwanza wanadamu wote tunakufa, lakini katika Adamu wa mwisho wanadamu wote tutauishwa. Kwa hapa tunaona mti. Kwenye mti, hebu tuende Mwanzo 3. Biblia inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wewe chukua chakula. Kwenye msalaba kuna chakula kinaitwa Yesu. Yohana 6:54 mpaka 56. Yesu anasema mimi ndimi chakula kishukacho toka mbinguni. Kwa msalaba umebeba chakula. Ukienda Mathayo 16:28 anasema aulaye mwili wangu, hii ndiyo damu ya agano, hiki ndicho chakula. Kiko wapi? Msalabani. Kwa msalaba umeleta tunda linaitwa chakula. Kwa Yesu ni chakula. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima ndani. Kwa msalaba umebeba chakula ambacho ukikila we mwanadamu kinageuza ule umauti unaondoka kwako, unapokea uzima. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Tulikula kupitia Adamu tukafa. Leo tunakula kupitia Yesu, hatufi tena, bali tunaishi. Si mimi naishi, bali Kristo ndani mwangu. Kwenye msalaba mwangalie Yesu. Kitu cha kwanza kilichoshughulikiwa pale, unaona taji ya miiba kichwani, unaona misumari mkononi, unaona damu, misumari kwenye miguu. Mimi leo siongelei taji, siongelei mikono, naongelea damu kwenye miguu. Kama kunyonga wangelimnyonga tu, lakini kama unaona kila eneo wanapiga msumari, kwenye mikono misumari, kwenye miguu misumari, maana yake vifungo, msumari kifungo. Kwa ule msumari kwenye mikono, ule msumari kwenye miguu ni kifungo. Kwa Yesu pale msalabani alikuwa anashughulikia vifungo vilivyofunga mikono na vilivyofungwa miguu. Taji ya miiba kichwani inashughulikia fikra, ili uwaze sawasawa na Mungu anavyowaza, ufikirie sawasawa na Mungu anavyofikiria. Lazima damu ya ukombozi ipite kwenye kichwa chako. Kwa tunaona damu inatoka kichwani, damu inatoka mikononi, damu inatoka kwenye miguu na damu inatoka kwenye ubavu. Leo tunaongelea damu kwenye miguu. Kwa Bwana anasema ile Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema Bwana atailinda miguu ya watakatifu. Lini? Kwa kama Biblia inaongelea miguu, mimi nimekupa ufafanuzi wa miguu. Kumbukumbu la Torati 33:24 anasema na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na abarikiwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta. Mguu katika mafuta. Mafuta kibiblia yanawakilisha nguvu za Roho Mtakatifu. Mafuta hapa Yanayoongelewa kwa Asheri sio mafuta ya chupa. Haya ni mafuta yavunjayo nira, yavunjayo vifungo, yavunjayo misumari. Kwa haya ni mafuta. Luka sura ya 4 mstari wa 19, Yesu anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta. Kwa hapa hakuwa na maana ya mafuta ya chupa, ana maana mafuta ya Roho. Kwa hapa anamuongelea Asheri kwamba habarikiwe kwa watoto na wewe ubarikiwe kwa watoto. Lakini leo anasema Asheri achovye miguu yake katika mafuta. Mwanzo 3:15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Kwa hapa kisigino kinawakilisha miguu. Kwa shetani kwenye bustani ya Eden, Bwana alimfungulia mlango wa kushughulikia miguu ya mwanadamu kiroho. Kwa uadui wetu na shetani umewekwa kwenye hatua zetu. Kwa anaambiwa Asheri, ili ufanikiwe penye biashara, penye kilimo, penye ufugaji, lazima miguu yako uichovye kwenye mafuta kwanza. Isaya 10:27, kazi ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wako utaondoka begani mwako na nira yako shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nira ni kifungo afungwacho mtu na yeye aliyemfunga. Katika Adamu tulifungwa nira, na katika Kristo tumefungwa nira. Katika Adamu tumefungwa nira ya uovu, katika Kristo tumefungwa nira ya utakatifu. Ndio maana anasema nira yangu ni laini. Kuna mtu ana kanga hapa? Leta kanga. Sasa hii kanga hii tunafunga nira, eh? Ifunge kiunoni. Nusu. Funga nusu. Nusu mfunge huyo. Unafunga kanga moja. Funga nusu na mwenzako mfunge. Sasa kama haiwatoshi utajijua. Nawe funga nyingine. Hiyo hiyo. Kama haitoshi mnazidisha. Ongeza sasa. Iongeze kwanza iwe kubwa. Twende haraka haraka. Funga ziwe mbili alafu piga nani? Fufu hapa. Haya. Funga wewe, nawe funga. Wewe angalia huku, wewe funga kanga yako, shughulika na ya kwako. Sasa huyu kamfunga mwenzake. Nenda. Angalia isifunguke, iweka zania hapa. Shikia hapa. Na wewe shika hapa. Haya, endelea na safari. Mimi sijakwambia wewe uende, wewe nyuma unaenda wapi? Mimi sema aende yule, unaenda wapi? Aliyemfunga mwenzake atamfuata. Bwana sifiwe. Endelea, endelea na safari. Bwana sifiwe. Sasa mwenye nila aliyekufunga anapokwenda unaenda naye. Akilala unalala naye, akila unakula naye, akifa unakufa naye. Si kama unaelewa maana ya nila. Kwa kifungo kile, akifa aliyekufunga nila unaenda naye. Ndio maana unaona mtu uko hai, unaongea na marehemu bibi, unaongea na marehemu babu, unakunywa naye, unakula naye, unajiuliza nimeenda lini makaburini? Nila. Kwa kama umefungwa nila kwenye miguu na aliyekufunga, akifirisika unafirisika. Akirudi kijijini naona rudi kijijini. Akistaafu naona staafu. Akijikwaa naona jikwaa. Kwa sababu yeye ndiye aliyekufunga. Kwa ndio maana Yesu amesema njooni kwangu ili mimi niwafunge nila. Nila yangu ni laini, haifanani na nila ya Adamu. Ndio maana miguu iliyofungwa nila lazima iende msalabani, ifunguliwe nila kwa ule msumari. Kwa nila ni kifungo hafungwacho mtu na yeye aliyemfunga. Sasa omba aliyekufunga awe mtu mzuri. Omba aliyekufunga awe anakuwazia mema.
Omba aliyekufunga awe amekufunga katika mema. Nafundisha kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anaposema nira yangu ni laini, alikuwa na maana hiyo hiyo. Ndio maana Paulo anasema mimi Paulo mfungwa katika Kristo, akiwa na maana amebeba chapa za Kristo mwilini mwake. Si mimi ninayeishi, bali Kristo ndani mwangu. Sikiliza vizuri haya mambo. Tunaenda mbele kwenye hatua nyingine. Kwa kuna nira ambazo zinafunga watu wa Mungu miguu. Maana yake wanajikuta hawana hatua za kiroho, hawana hatua za kiuchumi, wako vile vile mwaka kwa mwaka, kwa sababu miguu yao haijashughulikiwa. Kwa leo tunakwenda kushughulika eneo la miguu katika maeneo ya miguu. Twende Ayubu 13 mstari wa 27 na 28. Waitia miguu yangu katika mikatare na kuyaua mapito yangu yote, wajiandikia alama kuizunguka nyayo za miguu yangu. Nijapokuwa ni kama kitu kilichooza kinachosinyaa, mfano wa ngano iliyoliwa na nondo. Anasema waitia miguu yangu katika mikatare, katika vifungo. Maana yake miguu ya mtu inaweza kufungwa. Wako watu wa Mungu waliofungwa miguu. Wa kwanza, Matendo ya Mitume 12, Petro alifungwa miguu, minyororo, mikatare. Mstari wa kwanza hadi wa 22. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamkamata Yakobo ndugu yake Yohana, akamuua kwa upanga. Akaendelea akamkamata na Petro, akamtupa gerezani, akalindwa huku akiwa amefungwa minyororo miguuni. Minyororo maana yake mikatare. Mikatare maana yake minyororo. Kifungo, pingu. Matendo ya Mitume 12 tuanzie mstari wa 5 sisi. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo, mikatare, minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro uvabuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. 8. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako unifuate. Bwana asifiwe. Kwa Petro alivuliwa viatu, akafungwa mikatare kwenye mikono na kwenye miguu. Ile minyororo ilipoanguka, Petro anarudishiwa viatu. Viatu ni nini? Ni aina ya roho inayofunika hatua za mtu. Viatu ni aina ya roho inayofunika miguu ya mtu. Kwa Petro alivuliwa viatu, akafungwa vile viatu, wakamwekea minyororo. Minyororo ilipofunguka akavishwa tena viatu. Maana yake akarudishiwa heshima yake, nguvu zake, uweza wake, anointing yake, ndio akatoka gerezani. Kwa hapa tunaona miguu inashughulikiwa. Twende Matendo 16. Tuanzie mstari wa 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo na kumsifu. Wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikaregezwa. Natafuta vifungo vikaregezwa.
Kwa hawa ni wafungwa, wako gerezani, lakini wamefungwa na vifungo. Kwa Bwana anashughulikia gereza na anashughulikia vifungo vilivyomfunga mfungwa. Kwa Bwana anapokuokoa wewe, anamshughulikia shetani, lakini anashughulikia na vifungo vilivyokufunga ili uwekwe huru mbali na mateso. Wakolosai 1:13. Kristo alituokoa nguvu za giza. Moja. La pili, akatuhamisha. Zoezi la kuhama linahusisha miguu yako. Anakutoa sehemu moja, anakupeleka sehemu nyingine. Maana yake anaibariki miguu yako. Ulikuwa uwezi, sasa unaweza. Anatumia hatua zako mpya. Kwa anaposema atatuhamisha ni katika ulimwengu wa roho. Kwa anasema waifunga miguu yangu mikatare. Kwa hapa nimekuonyesha mikatare maana yake vifungo. Vifungo vinavyozuia huyu mtu wa Mungu asiwe na hatua. Lakini uhalali shetani kaupata Edeni. Bwana alimwambia, nimeweka uadui katikati yako, wewe utapambana na huyu mwanadamu na mwanadamu atapambana na wewe. Angalia, shetani alizuia miguu ya Yesu kwenda kubeba msalaba. Nimesema miguu ni hatua. Injili ya Luka 22 mstari wa 39 hadi wa 42. Yesu anasema nina huzuni kiasi cha kufa. Anapaza sauti, anaomba, anasema e Baba, e Baba, kikombe hiki, msalaba huu, naomba uniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Biblia inasema Mungu akatuma malaika, akaja akamtia nguvu. Baada ya Yesu kutiwa nguvu, askari wakaingia, wakamkamata Yesu, wakaenda naye mpaka kwa Kayafa, mpaka kwa Pilato, akabebeshwa msalaba, akapita Dolorosa kwenda Golgotha. Wakati wengine wanakimbia, Yesu anakwenda. Maana yake uzito wa Yesu kubeba msalaba ilikuwa ni zuio linalozuia miguu. Asiende ibadani, asiende kwenye biashara, asiende kazini. Zuio, uzito wanauweka kwenye miguu ya kiroho. Hujisikii kwenda. Sababu ni nini? Hata kama kuna faida, hata kama kuna mapato, unasema asijisikii. Leo wangapi wako nyumbani hawako kwenye ibada? Ukiwauliza sababu hawajisikii. Biblia inasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu, lakini kuna mtakatifu hakusanyiki. Kitendo cha kutokusanyika, anakosa vinavyopatikana kwenye kusanyiko. Wanaweza kukuvisha viatu vyao, wakafunga hatua zako sahihi, ukafanya vitu ambavyo sio sahihi. Hili ni somo pana. Yesu alipotiwa nguvu akaenda. Andika kweli za kibiblia kuhusu miguu. Kweli ya kwanza, unapoombea miguu yako, Bwana atakusimamisha mahali pa faida, sio mahali pa hasara. Bwana humwinua mnyonge toka mavumbini, humketisha mahali pa wakuu pa watu wake. Kwa miguu yako ukiombea, Bwana anakusimamisha mahali pa faida, si mahali pa hasara. Twende Samueli wa pili sura 22 mstari wa 34. Anasema hivi, unifanyia miguu yangu kuwa kama ya kurungu na kunisimamisha mahali pa juu. Kwa Biblia inasema Bwana uifanyia miguu yangu. Neno kuifanyia miguu, hebu lichukue hilo. Baba, mama, unataka miguu yako Mungu aifanyie nini? Kwa anasema miguu yangu anaifanyia, na kisha ifanyia anaisimamisha wapi?
Kwa kama unataka Mungu akusimamishe kama mfanyabiashara, muombe Bwana, mwambie Bwana uifanyie miguu yangu iwe ni miguu ya biashara. Hujawahi kusikia watu wanasema huyu ana mguu wa biashara? Hujawahi kusikia anasema huyu ana mguu wa bahati? Kwa hiyo anasema uifanyie miguu yangu. Maana yake kuna transformation ya kiroho inafanyika. Kuna matengenezo ya kiroho yanafanyika kwenye miguu ya mtakatifu. Ndio maana Daudi anaona, anasema Mungu uifanyia miguu yangu. Nami nataka miguu yako iombee, miguu ya watu wako iombee, Mungu aifanyie. Uiombee miguu yako. Bwana aifanyie nafasi mahali penye nafasi. Uifanyia miguu yangu ni neno lako, ni neno langu. Unataka nafasi ya nini? Muombe Mungu aifanyie miguu yako, ili kwa miguu yako hiyo uende kwenye hiyo nafasi. Kama hauna miguu uendi. Kosa kubwa la kanisa linaomba nafasi wakati halina miguu ya kwenda kwenye nafasi. Ukimuomba Bwana hatakupeleka mahali penye nafasi zilizobeba fursa zako za kiroho. Adam, uko wapi? Wapi ni nafasi? Twende Zaburi 31:8. Kwa hiyo anasema hukuniweka mikononi mwa adui zangu ili wanifunge, bali umeifanyia miguu yangu nafasi. Kwa kama hauna nafasi, hauna miguu. Hauna miguu ya kukupeleka kwenye hiyo nafasi. Kweli ya pili, ukiombea miguu yako, Bwana atakuondoa kwenye utajiri uliotekwa ama uliofungwa na kukupa utajiri ambao haujafungwa. Kitabu cha Sefania 1:13, Sefania. Na huko utajiri wao utakuwa mateka, na nyumba zao zitakuwa ukiwa. Naam, watajenga nyumba lakini hawatakaa ndani yao, nao watapanda mizabibu lakini hawatakunywa divai yake. Kuna watu ambao kwa sababu miguu yao imefungwa wanafanyia watu kazi. Kuna watu wameokoka lakini wana vifungo na minyororo kwenye miguu yao. Wakienda kazini wanaenda kuwafanyia watu kazi. Wanaonufaika na miguu ya kazi sio mwenye kufanya kazi, bali yule anayefanyiwa kazi. Na mpango wa Mungu ni kukubariki wewe kupitia miguu yako. Furahia kwenda kazini kiwandani. Mwisho wa kiwanda ni nini? Mwisho wa kiwanda ni nini? Kwa anasema na huko hawa utajiri wao utatekwa. Wanaoteka utajiri wanatumia nini? Wanatumia miguu. Zaburi 105:17 hadi 22. Wakiteka miguu yako wameteka utajiri wako. Wakiteka miguu yako wameteka kesho yako na kesho ya watoto wako. Wengi tunaomba lakini hatuombei miguu yetu. Tunaombea utajiri, tunaombea biashara, kumbe huna miguu. Zaburi 105 mstari wa 17 mpaka 22. Akampeleka mtu mbele yao. Yusufu aliuzwa utumwani, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma, hata wakati wa kuwadia neno lake. Ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu akamfungua, mkuu wa watu akamwachia, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote. Hebu nisikilize nikupe tafsiri kidogo. Mwanzo 37, Yusufu anauzwa. Kwa mchakato wa kumpeleka Yusufu Misri ulihusisha kumfunga pingu miguuni na minyororo. Kwa wakati Yusufu anaingia katika nchi ya Misri, aliingia amefungwa pingu na amefungwa minyororo. Mwanzo 39. Wakati Yusufu anafanya kazi kwa Potifa, Alikuwa amefungwa pingu na alikuwa amefungwa minyororo. Wakati Yusufu anafanya kazi kwa Potifa, katika ulimwengu wa roho alikuwa amefungwa pingu na amefungwa minyororo. Wakati anapelekwa Misri alifungwa pingu kwenye miguu na minyororo katika ulimwengu wa roho. Ishara ya mtumwa ni pingu kwenye miguu, ni vifungo kwenye miguu, ni minyororo kwenye miguu. Andika, ishara ya utumwa ni pingu kwenye miguu, ni minyororo kwenye miguu, ni mikatari kwenye miguu, ni nila kwenye miguu. Biblia inasema Bwana akambariki Potifa kwa sababu ya Yusufu. Biblia haisemi Bwana akambariki Yusufu kwa sababu anafanya kazi kwa Potifa. Mwanzo 39. Bwana akambariki Potifa kwa sababu ya Yusufu. Maandiko hayasemi Bwana akambariki Yusufu kwa sababu anafanya kazi kwa Potifa. Swala la kufanya kazi, wewe fanya kokote. Nachokitafuta baada ya kazi, baraka inaenda kwa nani? Fanya kazi popote. Serikalini fanya, kwa Wahindi fanya, kwa Waarabu fanya. Baada ya kazi faida inaenda kwa nani? Potifa akabarikiwa. Mbaraka wa Yusufu unaenda kwa Potifa kwa sababu Yusufu kafungwa miguu. Hana chake, mali yake imetekwa, maisha yake yametekwa, kesho yake imetekwa, hana kesho. Yusufu akapelekwa gerezani. Bwana akalibariki gereza kwa sababu ya Yusufu. Biblia haisemi Yusufu akabarikiwa kwa sababu alikuwa gerezani. No. Paka nyampara, akawa nyampara. Very good. Biblia tumesoma Zaburi 105. Anasema wakati ulipowadia neno likamfuata Yusufu gerezani. Kwa Mungu haangalii ulipo, yeye anaangalia neno lake apate kulitimiza ukilielewa neno. Kwa nini huna mali? Kwa nini huna maisha? Kwa nini huna kesho? Miguu yako. Neno likamfuata. Biblia inasema mkuu wa watu, mfalme akatumwa amfungue. Sasa kama Yusufu alishafunguliwa, sasa anatumwa kufunguliwa. Narudi kwenye Biblia. Anasema mfalme alituma watu akamfungua, mkuu wa watu akamwachia. Kwa ibada ya leo yuko mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mkuu wa watu anakwenda kukuachia. Angalia Yusufu baada ya kuachiwa. Mwanzo 41. Farao alipomuona Yusufu, Yusufu hana pingu, Yusufu hana minyororo, akasema tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani? Yusufu aliyekuwa gerezani na Yusufu anayesimama mbele ya Farao ni watu wawili tofauti kwenye ulimwengu wa roho. Hakuanza kusimama mbele ya Farao, alianza kufunguliwa. Hatuanzi kufanya biashara, tunaanza kufunguliwa. Hatuanzi kuolewa, tunaanza kufunguliwa. Hatuanzi kuhubiri, tunaanza kufunguliwa. Ili uonekane kinafasi, lazima kwanza ufunguliwe kiroho. Unaweza ukaenda kazini, huna nafasi. Unaweza ukawa kwenye ndoa, huna nafasi. Unaweza ukawa ni kiongozi, huna nafasi, lakini wewe leader. Kwa Yusufu alipofunguliwa, sasa anatokea mbele ya Farao. Farao hakuona mfungwa. Nasema tena, Farao hakuona mfungwa. Aliona mtu mwenye roho wa Mungu. Farao atafuti mfungwa. Kwa Farao akampa nafasi roho wa Mungu. Roho wa Mungu aliyoko ndani mwako akivaa miguu yako utapata nafasi. Si kwa sababu unafaa sana, ila roho bora inaonekana iko kwako. Kwa hiyo wataajiri roho bora, hawatakuajiri wewe. Akasema tupate wapi? Kwa Biblia inasema mkuu wa watu akamweka Yusufu Kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote. Kwa nini? Ana roho wa Mungu ndani. Miguu ya mtu ikifunguliwa, anaondolewa kwenye nafasi isiyokuwa na kitu, anaingia kwenye nafasi yenye kitu. Zaburi 105:37. Aliwatoa ali wana fedha na dhahabu katika kabila zao, asiwepo mwenye kukwaa. Wana wa Israeli waliingia utumwani kupitia miguu ya Yusufu. Na tumesoma miguu ya Yusufu ilifungwa, akaingizwa utumwani akiwa amefungwa. Katika ulimwengu wa roho, miguu ya Yusufu ni lango la utumwa. Ukisoma Kutoka sura ya kwanza, Biblia inasema alipokufa Yusufu, akainuka Farao mwingine asiyemjua Yusufu, akawatesa wana wa Israeli kwa utumwa. Kwa miguu ya Yusufu ni miguu ya utumwa. Kwa ili Mungu, naomba uandike, ili Mungu awatoe wana wa Israeli kwenye utumwa, ibidi atumie miguu. Biblia inasema Israeli akamfata Yusufu, ile Mwanzo 46, wote nafsi 70 walifata chakula Misri, wakawatumwa. Saa ya kuwatoa, Kutoka sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6, Bwana akamtuma Musa, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa usimamapo ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. 7. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, nami nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Mhiti, Mhivi, Mwamori, Mperizi, Mhivi, Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Sema amen. Kwa Musa anaambiwa vua viatu. Kwa Mungu alituma miguu ya Musa, hakutuma viatu vya Musa. Miguu sio viatu. Viatu unaweza ukabadilisha, miguu hatubadilishi. Viatu naweza nikavua, nikatembea, nikaenda popote, si miguu. Kwa agenda ya Musa hapa kutumwa ilikuwa kwenye viatu. Bwana anamwambia kwa viatu hivyo Musa ufiki. Kwa jambo la kwanza, vua viatu ili niitume miguu ya mtakatifu. Tulikotoka Samueli wa kwanza sura ya 2:9. Kama miguu yako imevishwa viatu visivyofaa, leo tunavivua kwa jina la Yesu. Nafahamu kuna watu mmerogwa kupitia viatu. Unaweza ukawa na miguu iliyobarikiwa, lakini maviatu uliyoyavaa yanakupeleka mlama. Maana yake aina ya roho. Sikwambii usivae viatu, naongelea aina ya roho inayowezwa kuwekwa kwenye viatu, ukavaa viatu ukawa kiatu. Je, kusikia kuna mtu aliimba kuna watu na viatu. Watu wanaweza kukupa viatu ukawa kiatu. Maana yake roho iliyovaa miguu yako itakupeleka popote mpaka utakapoivua. Baada ya Musa kuvua viatu, akaenda Misri. Mungu akamtumia mapigo yale yote 9. Pigo la 10 Kutoka 12:11. Mungu anamwambia vaa viatu. Kutoka 12. Tena mtamra hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni. Ni Musa aliyevuliwa viatu. Akaenda akachapa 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 akachapa. Alipomaliza siku ya kuondoka, Mungu akampa viatu. Maana yake anampa aina ya roho.
itakayomwezesha kupita kwenye jangwa kuelekea Kanani. Kwa maisha ya Misri aliyavua, akavishwa maisha ya kupita jangwani, upako wa jangwani. Kutoka 3:5-6, Musa alivuliwa maisha ya utumwa ili aongoze watu kutoka kwenye utumwa pasipo na roho za utumwa. Kwa roho ya utumwa waliiacha Misri. Siku wanaondoka, Bwana aliwaambia wavae viatu spiritually. Manake aliwaanointi kwenye ile sadaka ya Pasaka. Kutoka 12 kuna sadaka. Pasaka ni sadaka. Pasaka ni chakula. Yesu ni Pasaka wetu aliyekwisha kutolewa. Yesu ni chakula. Kwa anamwambia sasa, wakati mnatoa sadaka ya Pasaka, muwe mmevaa viatu. Maana yake mnatoa sadaka kwa ajili ya miguu yenu, nami nitawa anoint, nitawapa upako, nitawapaka mafuta ya kutoka kwenye utumwa kwenda Kanani. Wakapewa viatu wakaenda miaka 40 jangwani. Viatu vyao havikuchakaa, ili kuziisha vile havikuwa viatu vya kawaida, vilikuwa ni viatu vya kiroho. Ukienda kitabu cha Yoshua sura ile ya 3 mstari wa 10 na wa 17, Bwana anamwambia Yoshua achague watu 12 wawakilishi wa kila kabila 12 za Israeli, pamoja na wale makuhani, wavue viatu, nyayo zao zikanyage kwenye mto Yordan. Walitoka wamevaa viatu ili wavuke kuingia nchi ya ahadi. Kuna mto, na masharti ya kuvuka huo mto ni kuvua viatu. Wakavuliwa viatu, wakavuka kuingia katika nchi ya nini? Ya ahadi. Anasemaje? Nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga patakuwa pema. Walianza na viatu, wakavuliwa viatu, wakavishwa viatu. Sasa wanavuliwa viatu ili wamiliki wa kukanyaga wao miguu yao. Upako aliyokuwa nao Musa, waliokuwa nao akina Yusufu kwenye utumwa ni tofauti na upako wa jangwani. Kwenye jangwa kuna upako wake. Walipomaliza jangwa wakapewa upako mwingine wa kwenda kumiliki na kutawala Kanani. Kwa ni vizuri ukajua unapoombea hatua zako unaombea nini. Every stage utakayoenda ina kiatu chake. Nasema kila hatua unayoiendea ina viatu vyake. Kitu kimoja wapo, Yesu alipokuwa anatoa mfano wa mwana mpotevu, aliporudi kwa babaye, kitu kimoja wapo alichovishwa ni viatu. Alivaa viatu vya kupotea, siku aliporudi akavishwa viatu vya kubaki. Na siri leo iko kwenye viatu. Aina ya roho inayowekwa kwa mtu kumzuia asiende alikokusudiwa kwenda. Kwa kabla sijaombea miguu yenu, na hiyo miguu yenu nitaombea Jumapili ijayo kwa kugusa mtu miguu yake. Ndio maana ukienda Yohana 13, Yesu aliosha wanafunzi wake miguu. Kabla hatujagusa miguu, hebu kwanza tukuvue viatu. Narudia Kiswahili, ibada ya leo ni ibada ya kuvuliwa viatu. Kwa kama umekwama, viatu vitavuliwa. Musa akaambiwa vua viatu. Kwa wakati wanakula Pasaka walivaa viatu. Wakati wanaingia Kanani hawakuingia na viatu. Upako wa kumiliki na upako wa kutafuta ni vitu viwili tofauti. Kuna watu mnatafuta mali lakini hamtamiliki mali. Kuna watu mmetafuta mali lakini hamtabaki na mali. Kaangalia maisha yako, umeshakamata ngapi na ziko wapi? Inawezekana una upako wa jangwani wa kuhangaika huko na huko, unaenda huko, mradi huu, mradi ule, mradi ule. Lakini ikifika saa ya kuvuka kwenda Kanani, unaingia na mahangaiko. Matokeo yake uzee unakunyemelea, hauna mradi wowote wa kutunza uzeeni. Hebu angalia maisha yako. Upako ulionao wa mahangaiko, upako wa jangwani ni wa kuhangaika. Mradi huu mara ufuge ngamia, mara ufuge nini, mara nini, mara ulime matikiti, mara ufanyeje. Hapana. Huo ni upako wa jangwani. Kama unafanya biashara isiyokuwa na kesho yako ni tatizo.
Kama unafanya huduma kama mimi, lakini huoni kesho yako kwenye huduma hiyo, ni tatizo. Yesu anasema naondoka, naenda kuandalia mahali. Petro anamuuliza, tumeacha vyote Bwana, unatuachaje? Kwa sababu waliona naaga na bado hawajajenga. Waliona naaga bado hawajanunua magari. Wakauliza, Bwana umetuachaje? Ninachotaka muelewe wana wa Mungu, kuna kitu Mungu anatupeleka. Wakati Mungu ananifundisha somo hili ili nije niombee miguu, anasema usianze na miguu, anza kuwachomoa viatu. Kama roho haijashughulikiwa kuondoka kwenye miguu yako, utakwenda una miguu. Kwa hili niombee miguu yako kwanza, leo tuchomoe viatu. Musa anaambiwa vua viatu. Kwa siku ya leo tunakwenda kuvua viatu. Ni viatu gani vinakusumbua kwenye maisha yako? Tunataka tushinde kushindwa kwa kuondoa viatu vinavyoitwa mikatale. Unaweza ukawa na miguu iliyofungwa, imefungwa na roho fulani, baada ya kwenda mbele unarudi nyuma. Mungu akusaidie leo uende mbele. Kama Mungu anasema vua viatu na unakataa kuvua viatu, maana yake utabaki na viatu vyako mpaka utakapovivua. Mwana mpotevu aliporudi alirudi na viatu vyake. Baba akasema mvueni viatu. Kuna watu wengine usipowavua watabaki navyo. Aina ya roho, viatu aina ya roho inayoweka mazuio kwenye maisha yako. Leo tunaivua. Nahitaji maswali mawili. Najua kuna watu mmeibiwa viatu, kuna watu mmepoteza viatu, kuna watu mnaota mnavuliwa viatu ama mnavishwa viatu. Kwa kama una kitu hujaelewa unataka uniulize, nyosha mkono uniulize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiota nimepoteza kiatu kimoja, alafu baadaye nikaona mtu amekichukua akaenda kukitupa sehemu, alafu nikakitafuta sijakiona mpaka ninaamka. Maana yake nini?
Nimesema kiatu ni aina ya roho. Sasa kama ulikuwa na viatu viwili, aina ya roho inaweza ikakufanyia nafasi kama alivyofanywa Yusuf. Narudia, aina ya roho ndio heshima yako. Aina ya roho ndio aibu yako pia. Narudia, aina ya roho ndio heshima yako. Ulichokibeba kile, ulichokivaa kinachofunika miguu yako. Sasa nafasi ile uliipata kwa aina fulani ya roho. Umefika wakakunyang'anya kiatu kimoja, maana yake wamekunyang'anya one step. Unabaki na one step. Kwa sababu lazima uende kwa miguu miwili, sio kwa mguu mmoja. Maana yake hatua zako zinarudishwa nyuma katika ulimwengu wa roho. Ukiona unavuliwa kiatu, maana yake umevuliwa ile roho iliyokufikisha hapo, aina ya kinachokubeba, ile miguu yako ifike pale, ni hiyo anoint. Sasa wanapokuvua kiatu, maana yake wanakupuru. Unakuwa na kiatu kimoja, cha pili hakipo. Maana yake hata maendeleo yako kwenye hiyo nafasi yatakuwa nusu, mnagawana. Aliyechukua kiatu naye anachukua cha kwako kingine. Pasu kwa pasu, mwanangu.
Nilipoteza viatu, miguu ikaanza kuniuma, inaniuma sana.
Ulipoteza viatu, miguu ikakuuma. Si leo nakuvisha viatu ili miguu isiume? Si ndio maombi tunafanya leo jamani? Hao hamjaelewa. Umevuliwa viatu, tunakuvisha viatu. Umevishwa viatu vya kiuni, tunavua viatu vya kiuni, tunakupiga viatu vingine. Anachokisema kiko sawa. Alipoteza viatu, anaumwa miguu. Maana yake ni nini? Ule upako uliompeleka kazini wameuchukua. Anaumwa miguu, asiende kazini tena, asikae kwenye nafasi tena, asipande. Ndio sababu ya miguu kuuma. Hiyo miguu ilikuwa imefunikwa na viatu, upako wa aina fulani kwenye miguu ya mtu. Kwa wanapokuvua, maana yako unabaki wewe una viatu. Safari ngumu hapo, maendeleo magumu hapo, hatua zinakuwa ni ngumu kwa sababu viatu hakuna. Kwa mwisho, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, mimi nyumbani kwetu kule kwa baba yangu ni machifu. Kuna viatu ambavyo waga wanavaa na kila mtoto kuna viatu ambavyo tunapewa. Lakini mi baada ya kwenda kusoma nikawa naona kama hivi viatu vimepitwa na wakati.
Vi?
Yaani kama naona kama vile viatu sio vya wakati wangu, nikawa sivivai. Na nilivyoviacha mambo yangu yakaanza kuwa magumu sana sana kabisa.
Magumu sana, sio magumu tu, sana sana.
Ya unafanya kitu kwa nguvu, unafanya vitu afu vioni.
Kuna viatu vya machifu.
Lakini kwao kule nyumbani matajiri kweli. Lakini wao wanakula kabisa huyu mtu kapoteza network.
Nimesema hivi, kuna viatu vingine ni vya ukoo. Unavaa viatu vya ukoo. Sabati nzuri huyu katufafanulia kwao wana viatu kabisa.
Ndura. Ili ufanikiwe kikwao kwenye kiti cha machifu kile, lazima uvae ndura. Sasa ndura kazivua na hana ndura nyingine. Leo tunamvisha ndura za mbinguni ili afanikiwe. Kwa afadhali huyu katupanua. Nikisema mimi unasema sielewi. Huyu ni chifu sasa. Kwao kuna kiti na kuna viti na kuna viatu. Kwa ndio maana unaelewa kwa nini Musa aliambiwa avue viatu kwenda kwa Farao. Kwa sababu kwa Farao kulikuwa na viatu ambavyo Musa alipewa kama mtoto wa binti Farao. Sasa anavuliwa hivyo viatu, anaambiwa nenda na hati miliki ya mbinguni, hakuna viatu. Kwa alipofika kule, alipomaliza kuwatandika, ndipo Mungu akamwambia vaa viatu vingine vya safari. Kwa viatu vinapovuliwa lazima uvishwe viatu vingine. Kwa viatu vipo kiroho kabisa. Hata hivyo ulivyovivaa, usipoviombea unaweza ukavaa waliovitengeneza ukawa kiatu cha kiwandani. Kunapofundisha somo hili najua na Mungu ananiambia kuna watu wana mabuti hapa lazima yachomolewe. Hujawavaa ukawavua, unakula nyasi. Kwa sababu upande wa pili wa kanisa hatufundishi. Tunapiga piga brabra, uongo uongo mwingi. Kama Yesu alipigwa msalabani, alipigwa kwa sababu zipi? Lazima tuchambue msalaba sawa sawa. Mtu anakuja kanisani, umfundishi avaeje viatu, aombeje miguu. Kinachotokea hakuna anachoomba zaidi ni maombi ya ukalili, kwa jina la Yesu, pepo toka, kumbe viatu. Jini toka, kumbe viatu. Mzimu toka, kumbe viatu. Kama viatu vinatumika na vimeandikwa kwenye Biblia, maana yake kuna kitu katika ulimwengu wa roho kuhusu viatu. Kutakapoomba huyu ataanza kuona hatua zake zinarejea, kwa sababu lazima tumvue viatu na tumvishe viatu. Na hivi viatu vya hawa lazima upeleke sadaka kila mwaka. Hujapeleka utakwama. Maviatu yapo yanageuka kuwa zuio. Swali la mwisho.
Ulikuwa uko kazini unafanya kazi, alafu ghafla ukakuta wafanyakazi wako umekuwa umeweka viatu pembeni, mfanyakazi wako akawa amevivaa. Unamwambia nipe hivi viatu, vaa hivi hapa tu hivi vinateleza. Inakuwa inamaanisha nini? Kwenye njozi lakini.
Kwenye ndoto. Yaani maana yake kama amevaa viatu vyako, tunarudi pale pale, viatu ni aina ya roho. Maana yake wewe umemwajiri, akishavaa viatu vyako atakuajiri tu. Ndio maana yake. Sasa amevaa viatu vyako atakuajiri tu, atakuwa bosi baada ya muda. Ataanza kukutuma. Si wewe ndio ulikuwa bosi? Mfanyakazi umemwajiri, sasa anavaa viatu vyako, wewe upo. Maana yake ana nguvu kuliko wewe za kiroho. Kakunyuka, kakushughulikia. Baada ya muda huo mradi anauchukua. Dai viatu vyako. Tuvue viatu na tuvae viatu. Sasa hapa tushughulike na mambo mawili. Jambo la kwanza tuvue viatu. Jambo la pili tutavaa viatu. Ili Jumapili ijayo nitaombea miguu isiyokuwa na viatu ili iingie kwenye kumiliki na kwenye kutawala. Sema, Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako. We Mungu mwenye haki, leo ninaomba rehema. Bwana unirehemu. Viatu vya uchawi leo navivua. Viatu vya mauti leo navivua. Viatu vya kifo, operation, viatu vya kifo, viatu vya kifo walivyonivisha ili nife, leo navivua. We mapepo, we jini, we jini, navua viatu vyenu vya madukani, viatu vya mitumba walivyonivisha ili nifanane na wao. Leo kila nilichokivaa, iwe ni njia panda, iwe ni kazini, iwe ni kwenye ukoo, iwe ni kwenye familia, leo we viatu na kuvua. Inua mikono yako juu, tulia. Bwana wa mabwana, we ndiye uliyemwambia Musa Viatu vyake. Leo nimesimama kwenye madhabahu hii. Wako watu walivishwa viatu kwenye ndoto. Leo natuma malaika wa vita wapite kwenye miguu. Piga kelele katika ulimwengu wa roho. Walizuia cheo chako kazini. Wewe uliyevishwa viatu, usifanye biashara. Leo navua viatu vya ukoo. Nyoka kwenye miguu, nyoka kwenye miguu, nyoka kwenye miguu, nyoka kwenye miguu.
Umejuaje? Hivyo ndo viatu vyetu.
Wewe uliyerogwa kwenye upepo, walikufunga viatu vya upepo. Walisema asiwe na kikao hapa. Wameweka uchawi kwa viatu. Leo napiga viatu. Leo naapisha waliokuzoa nyayo, walizoa viatu, kwamba asionekane kwenye eneo hili, asionekane kwenye biashara hii, asionekane. Napiga miguu yako, napiga viatu walivyo kwenye miguu, hivyo viatu, hivyo viatu. Leo napiga miguu, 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 leo nachomoa viatu, vinaanza kuchomoka, vinaanza kuchomoka. Rakataka ramaka, kiatu cha kushoto, kiatu cha kulia, kiatu cha bibi, ulivishwa viatu. Nimesema inua mikono. Rakataka ramasa, vya kutokuolewa. Leo nachomoa, nachomoa kiatu, kiatu cha mabibi. Walisema hakuna ndoa, walisema hakuna kazi, walisema hakuna ajira. Napindua meza. We nyoka wa viatu, walizuia bibi harusi. Viatu vya ndoa leo vinavuliwa. Inua mikono yako. Rakataka ramasa, hauna heshima ya kuolewa, walisha kuvua. Leo napindua, walikuvua viatu. Wanyarukoro, wanyarukoro, walikamata maisha yako, mabibi zako, pale Iringa, pale Rembura, pale Muheza, pale Tanga, pale Kagera, wakakuweka kwenye nyaruju. Leo napambana na kila nyaruju yao, nafua viatu. Kanisa, inua mikono. Rakatakaba, we hakwe, we hakwe, we hakwe, we hakwe, we hakwe, we hakwe. Napiga hakwe, hakwe na viatu, nafua viatu, nafua viatu, nafua viatu. Tandika kwa moto, tandika kwa moto. Inua mikono yako. Walikuvisha viatu kwenye familia yenu, hakuna kujenga. Kule Mwasaripa, wakina Mwasaripa walikuwekea viatu, wakina Mwasaripa. Napiga mbuzi, mbuzi na viatu. Naona bafumo, abafumo, abafumo, abafumo. Napiga kibuyu cha kina Ndieki, iliyo Ndieki. Leo nafungua, inua mikono yako. Nimepewa mamlaka. Vua viatu vyako, vua viatu vyako, vua viatu vyako. Any resistance iliyowekwa kwako, iliyowekwa kwako. Walichukua kiatu chako, hujaona chuo, hujaona chuo, walikupa kiatu, kiatu cha mimba, ubebe mimba, uzae ovyo ovyo. Navua viatu, hakuna mimba, mimba za viatu, waliwavisha viatu, mzalie nyumbani. Napambana na viatu vya kuzalia nyumbani. Hebu inua mikono, tunavua viatu, viatu vya kuzalia nyumbani. Anza kuvua sasa, vua hivyo viatu unavyovijua, vua hivyo viatu unavyovijua, vinaondolewa. Uwete hautakuwa kwako. Hivyo viatu ulivyovishwa vinavuliwa, vinavuliwa. Hebu vua viatu, unavuliwa viatu kwa jina la Yesu. Rakatakaramakasa, walikamata viatu vyako kule Uingereza. Anza kuomba, naona viatu vyako vinaibiwa. Pambana mama kwenye lango la viatu. Oramakasaira, viatu vyako vinarejeshwa. Onarabakaira, navua viatu walivyokuvika katika ulimwengu wa roho, vinavuliwa, vinavuliwa. Hivyo viatu vyao vinavuliwa. Anza kuomba, anza kuomba. Tunavua hicho kiatu, hicho kiatu kinavuliwa, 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 kinavuliwa kwa jina la Yesu. Anza kuvua, anza kuvua, anza kuvua, anza kuvua. Rakata karabaira, riakata kasara, rakata karamako, ondaraba sandaraba, ondaraba kairabo. Nashukuru kwa kuwaombea katika jina la Yesu. Mungu akusaidie. Hakuna kumiliki. Vua hivyo viatu, viatu vya hasara vinavuliwa kwako, viatu vya hasara vinavuliwa kwako. Kwenye miguu yake, kwenye miguu yake walikuwekea viatu, wakasema hataendelea. Leo nakemea, anza ukemea. Rakatairabo, erabakairabo, dada dada, kemea viatu vyao. Vua, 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 vua viatu vyao, Vua viatu vyao, wanapigwa sasa kwa imani. Vua, vua maroho yao, vua viatu vya urefi vinavyotesa familia, vua viatu vyao, vua viatu vyao. Familia yenu mnateseka, mna kisukari, vua kisukari, vua kisukari, vua kisukari. Any resistance, any resistance, any resistance mnayopitia kama kwenye maisha yako, hicho ni kiatu. Vua, vua, vua. Kila mtu uliye na viatu, tendo la imani, shika viatu vyako. We shika mkononi kwanza, shika mikono, nyanyua viatu. We nyanyua, shika vizuri viatu vyako. Naenda kuombea viatu vyako, nafanya imani tu, naenda kuombea viatu vyako kwa ishara ya kama kuna kiatu. Wahudumu kaa vizuri, okota viatu hivi hapa ambayo amerusha. Kama wachawi wanaweza kutumia viatu, na Mungu anaweza kutumia viatu. Inua viatu vyako juu. Baba, katika damu yako Yesu Kristo, ulimwambia Musa avue viatu. Bwana aliwaambia wana wa Israeli, mnapokwenda kula Pasaka, lakini kabla ya viatu aliwavua viatu. Anamwambia Musa, vua viatu, maana usimamapo hapa ni mahali patakatifu. Wako watu ambao Mungu wamefungwa. Yuko dada aliletewa viatu kama zawadi, vimemtesa, hakuna ndoa. Kuna mwingine amevishwa viatu kwenye ndoto. Kuna mwingine ameibiwa viatu kwenye ndoto. Kuna mwingine amepoteza kiatu chake kimoja physically kabisa. Ulipovaa ukawavaa. Napita kwenye viatu sasa. Kiatu chote kilichonyanyuliwa juu, kama kuna uchawi kigeuke kuwa moto size. Kiatu chochote alichonacho huyu mtu mkononi, kama kimebeba vitu vya kubeba, leo napitisha moto kwenye hivyo viatu. Kwenye miguu yako kuna marehemu, alikuwa ni ndugu yako kweli, lakini alikuwa na vitu vyake. Leo natenganisha miguu yako na viatu vya marehemu. Leo natenganisha miguu yako na madeni. Leo natenganisha miguu yako na viatu vya madeni. Leo natenganisha miguu yako na viatu vya kutokuolewa. Leo natenganisha miguu yako na viatu vya kutokuzaa. Leo natenganisha miguu yako na viatu vya vichomi. Leo natenganisha miguu yako na viatu vya kukwama. Leo natenganisha miguu yako na viatu vya waganga. Vya waganga. Vya waganga. Vya waganga. Vya waganga. Vya waganga viatu. Toka, achilia viatu vya waganga. Baba, kila kiatu kilichonyauliwa sasa na kichovya kwa damu yako Yesu Kristo. Ninakibariki kiatu hiki. Atakapokivaa ndugu huyu leo, nakivika Roho wako Mtakatifu. Miguu yake itafanikiwa kila endako. Ninapiga zuio ulioliweka kwenye viatu vyako. Ninaviwekea upako, unapovivaa nguvu ya Mungu inakuvaa. We pepo toka. Sahihi. Ninaweka upako kwenye viatu hivi na vichovya kwenye mafuta yako Roho Mtakatifu. Naweka roho yako ya ustawi na roho ya uweza na nguvu. Mtu huyu anapovaa viatu vyake, uweza wako Mungu uingie kwenye miguu yako. Katika jina la Yesu, kila mtu avae. Vaa viatu vyako. Vaa viatu vyako. Vaa viatu vyako. Vaa kabisa, vaa kabisa, vaa kabisa, vaa kabisa. Vaa kabisa. Uliostahili kukaa. Maadui zako wamewekwa chini ya viatu vyako. Utakapokanyaga utawakanyaga shingo zao. Utakapokanyaga utakanyaga shingo zao. Utawatafuta wala utawaona tena katika jina la Yesu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Uwezo.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare.